Hujambo na karibu katika MCL Matukio, ambapo leo wanawake wote duniani wanaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake. Jina langu ni Aurea Simtoi. Balozi wa Uingereza nchini Tanzania Sarah Cook amesema serikali yake itaendelea kusaidia watoto wa kike kupata elimu kama njia pekee ya kuwakomboa wanawake kifikra. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake iliyoandaliwa na ubalozi huo, Balozi Cook alisema itakuwa rahisi kufikia usawa wa kijinsia endapo watoto wa kike watapata fursa ya kusoma. Balozi huyo pia amegusia suala la usawa wa kijinsia kwenye sehemu za kazi na kusisitiza wanawake kuweka mkazo kwenye taaluma zao ili waweze kuwa mahiri wanapoajiriwa.
It's really important, it's in our collective interest that women and men, that we have gender equality across the world. What is particularly important, I think, is the power of education. The most important single thing we can do to help empower women and girls.
Uingereza kupitia shirika la UK Aids imewasaidia wasichana milioni 5 kupata elimu kati ya Machi 2011 na Machi 2016. Katika hatua nyingine, jamii nchini imetakiwa kusaidia huduma za kibinadamu kwenye vituo vya polisi ili kuwasaidia wanawake mahabusi wasio na uwezo. Hayo yameelezwa na mkuu wa dawati la jinsia katika kituo cha polisi Oysterbay, Inspector Prisca Komba, wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake yaliyoandaliwa na ubalozi wa Uingereza. Inspekta Komba anasema mahabusi wanawake hupata wakati mgumu vituoni, hasa wanapokosa huduma muhimu kama taulo za kike, sabuni za kuogea na nguo za kujistiri.
Kwa hiyo tunawaomba nyinyi wadau muwe mnaangalia lockup. Lockup hazina kitu. Lockup zinakuwa ni kama za mwanzo wa mateso. Kwa hiyo misaada mingi inahitajika, na nadhani unakumbuka nilivyotoa kitenge kumpa dada cha kudoa, akasema kumpa kitenge cha kudoa, lakini yule Mwarabu alileta doti 100, akasema Makomba, ulitoa kitenge na kupa hizi. Mungu anajua kama nilichukua kitenge, vyote niliviacha pale kituoni kwa ajili ya kusaidia wengine.
Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Joyce Ndalichako amefanya usafi na kutoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 4.5 kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Baada ya misaada iliyokabidhiwa leo asubuhi ni pamoja na kanga, sabuni za kuogea na kufulia, dawa za meno, juice, maji ya kunywa, pampers na mabeseni.
Tunafahamu wote jinsi inavyokuwa mama anapokuwa nyumbani hayupo. Baba pia akiugua familia inatetereka, lakini mama anapougua inakuwa ni zaidi, na hasa kama ana watoto wadogo, kwa sababu tunajua wote nyumbani mama ndio kila kitu. Kwa hiyo sasa anapokuwa hayupo, yani ile ndio nguzo muhimu ya maendeleo kuanzia ngazi ya familia.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Tawala Bora, Angellah Kairuki, pamoja na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM UWT leo wamekabidhi vitanda 10 na magodoro yake kwenye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Ya idadi iliyopatiwa. Kwa hakika serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kuboresha huduma ya afya pamoja na mazingira ya utoaji wa huduma pamoja na utendaji, lakini bado mahitaji ni makubwa. Sio kwamba kusema kwamba serikali haijafanya chochote, lakini tumeona tuje tuungane mkono na serikali katika pale ambapo wamekuwa wakifanya, basi na sisi tuweze kuongezea ili kuhakikisha kwamba huduma ya afya na kuhakikisha kwamba hatuoni Mtanzania yeyote au mgonjwa yeyote ambaye analala katika sakafu kwa kukosa tu kitanda au godoro.
Na katika habari za michezo leo, Rais John Pombe Magufuli atapokea kifimbo cha Malkia kwa ajili ya uzinduzi wa michezo ya Jumuiya ya Madola. Kifimbo hicho kitazinduliwa Machi 13 nchini England na kuanzia kukimbizwa katika maeneo mbalimbali duniani kabla ya kuwasili nchini Aprili 8. Katibu Mkuu wa Kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Philbert Bayi alisema kifimbo hicho kitakimbizwa hapa nchini kwa siku mbili. Bayi amesema kifimbo cha Malkia kitakimbizwa Dar es Salaam na Arusha na kufafanua kuwa kikiwa jijini Dar es Salaam kitakwenda Ikulu na kupokelewa na Rais Magufuli. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa za kina usikose kununua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kesho, na pia tupate kwenye mitandao yetu. Asante na kwaheri.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, The Citizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz.